Kama kawaida.
Kama kawa.
Shosho.
Fresh kama kawaida.
Mpaka sauti imekuwa.
Aje. Wamchukue watu wa pamoja na Mayele anatutosha.
Akumbe wamchukue tu.
Wamchukue, sisi hatumtaki. Hatumtaki, sisi tunamtaka Azizi Ki na Mayele wanatutosha.
Hatumtaki.
Huyo msisi Azizi Ki, Mayele wanatutosha.
Azizi Ki na Mayele wanatosha.
Wanasema bwana leo Azam ni kama walikuwa wapo chini, lakini mmekwenda kuwanyoosha kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza waliwapiga mbili alafu wakarudisha. Umeuonaje kwanza mchezo wa leo? Na bila shaka kuna pengo lolote kiungo wenu kupendwa Faisal Salum?
Hakuna pengo. Yaani sisi wale pale tulikuwa tunawapa gap tu muda. Sijui umenielewa, ndio maana wakianza tunamaliza. Wakianza tunarudisha. Mwisho wa siku umeona tatu ngapi?
3-2.
Pointi 3 lazima.
Pointi 3?
Lazima.
Ubingwa wa uhakika wananchi.
Lazima tuchukue. Lazima tuchukue.
Njoo hapa, mnapiga sana back vocal. Njoo hapa mbele ya maiki mwanangu. Firimbi imepigika kweli kweli.
Yaani vibaya mno.
Ngoma imeisha, mmemaliza kwa ushindi wa goli 3.
Yaani tunawauliza tuvae jezi ipi? Wamesema tusivae jezi nyeusi leo.
Ndio.
Wao. Tuvae ipi tena mechi inayokuja? Yaani Simba Wachague Simba tuvae ipi?
Wachague wao.
Watuambie tuvae ipi?
Bwana, hakuna stress bila Faisal Salum.
Hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Stress hamna.
Hakuna stress.
Hata kidogo.
Wamchukue tu.
Wamchukue tu.
Hata hela zao zote wachukue pia. Hata hela zao zote wachukue pia.
Ombi langu mimi kwako wewe, ombi langu mimi kwa viongozi. Kama inawezekana wafai wamtoe bure kabisa.
Wamtoe bure. Bure. Hela zenu zipo mswano.
Wamchukue, wamchukue tu bure.
Wamchukue bure. Tusikilizane. Sikilizane. Hizi hapa zina rekodi hizi. Zina rekodi. Hamtakuja kujutia. Yanga hamna stress nyinyi.
Kila mechi goli.
Kila mechi
goli. Kila mechi goli. Tunakwambiaje? Wamchukue na tunasubiria Simba.
Mnasubiria Simba.
Simba.
Faisal.
Simba.
Makolo wachague.
Simba. Tunatangaza Simba shehe.
Kwa Simba mnaenda kutangaza.
Tunatangaza sisi ubingwa.
Sasa mnamtaka Simba.
Kipara naongea. Kipara. Kipara.
Ndio.
Tunachukulia ubingwa, tunatangaza ubingwa kwa Simba.
Mechi ile vipi?
Shukrani sana. Malizika dakika 90 kati ya Azam dhidi ya kikosi cha Young Africans. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club umeshuhudia mchezo wa aina gani?
Game ilikuwa nzuri. Of course sisi wengine unajua tunapenda, tulikuja kuangalia Yanga na Azam walivyocheza. Game ilikuwa nzuri, ilikuwa iko open. Kila mtu ametengeneza nafasi zake na wamezitumia, japo Yanga walikuwa wafanisi sana kwenye kutumia nafasi, kwa sababu ukiangalia Azam walitengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, lakini Yanga wamekuwa wakatili mbele ya lango na wamepata matokeo hivyo. Game ilikuwa nzuri, tumeenjoy soka japo hatujafurahia matokeo kivile. Wangelimwaga sare ingekuwa poa zaidi.
Umewashuhudia Young Africans wapo katika nafasi ya kwanza, hawa ni mabingwa watetezi. Kuna hofu yoyote ya ubingwa imeanza kuingia kwako kwa Simba Sports Club?
Nikiwa mkweli na nikiwa mwanamichezo, nikiangalia ndo wa Yanga hivi, sioni ni nani wanapoteza ili kombe msimu huu. Yaani Yanga kufungika wamekuwa wagumu, hawapotezi mechi kirahisi. Na ndo tabia za ubingwa zinakuwa zipo hivyo. Kwa hiyo ni mapema kusema kwa sababu hatujui mbele. Unajua hapa tutakuwa na game nyingi back to back za makundi na nini, kwa hiyo hatuwezi kujua wao watakuwa na uimara kiasi gani, lakini kwa ninavyowatizama na nikitizama timu zingine zote za ligi kuu ikiwemo timu yangu ninayoshabikia ya Simba, sioni ni namna gani Yanga wanaenda kupoteza mechi. Yaani sisi sawa tutashinda mechi zetu, tunaweza tukashinda zote zilizobaki kutoka hivi sasa, lakini gepu la pointi 6 sasa hivi gepu limeshakuwa pointi 9. Tukishinda mechi zetu zote linabaki gepu la pointi 6. Sioni Yanga akipoteza pointi 6 kirahisi. Kwa hiyo
apewe ubingwa wake tu.
Sio apewe, ila ana nafasi kubwa.
Shukrani sana mwanangu.
Poa poa.